Nandy, unazingatia kitu gani zaidi kwenye first date?
First date? Nishasahau mambo ya first date.
Kuna picha jana zimesambaa sana kwenye mitandao ya Instagram, Snapchat, umepost wewe mwenyewe kitu kama hicho. Huko unasema kwamba nini date, masuala nini, afu unakaa kuna mwanaume pale.
Mimi?
Maana hujaona.
Wapi umeona? Nimepost wapi?
Instagram, Snapchat, mambo ametoka Snapchat huko amekuja mpaka Instagram.
Snapchat ya nani? Ya kwangu? Wewe unajua Snapchat yangu?
Kwa hiyo sio wewe. Kwa hiyo sio wewe nani?
Mimi nina muda sijaingia Snapchat.
Kwa hiyo nani unakanusha zile picha sio za kwako na uhusiki?
Nina muda sana sina Snapchat. Simu yangu iko wapi? Ngoja, sina hata application ya Snapchat. Hizo fan pages.
Kwa hiyo watu wakahisi kwamba labda pengine Nandy yuko kwenye mahusiano mengine sasa hivi baada ya kuonekana yuko mbali mbali sana na Billnass.
Sipo kwenye mahusiano ya sijui mengine, si niko kwenye mahusiano yangu, mahusiano.
Yale yale. Mpaka saa watu wakaconnect dot
Saa nani?
ya Billnass.
Okay. Okay.
Umeona ni njia nzuri sasa hivi kuweka mahusiano yako private, yani yanajulikana kwamba Nandy labda yuko na fulani, lakini mambo yako mengine yote, ngoja muziki kwanza uende mbele zaidi kuliko show off na mwanaume wangu.
You're talking my language now.
Ndio hivyo sasa hivi.
It is what it is.
Esi ni mpya.
Wewe unapenda kunichota eti mimi sio kicheche ndio maana niko still na Billnass. Nimeongelea nyimbo inamaanisha nini? Yaani kawagusa vicheche ambao wanawasumbua wanaume zao na nini ukisikiza nyimbo, lakini sio nyimbo ambayo nimeimbiwa mimi.
Wimbo wa Tatizo. Najua mkianza hizi Nandy Festival, maswali mengi utakutana nayo kwa mashabiki. Sometimes tunaonaga unapanda kwenye stage artist kama Nandy wanaanza kumpigia kelele kumuita Billnass yuko wapi? Anaweza kapanda Billnass akaitwa Nandy. Sasa hii Tatizo ambayo sasa hivi inafanya vizuri kutoka kwa Billnass, of course hata kupitia Clouds FM Top 20 inafanya vizuri sana, na ile ngoma inaonekana ni direct umeimbiwa wewe. Hebu clear the air saa hii, ile ni nyimbo ambayo inakuhusu ama imekaaje? Ukizingatia sasa hivi hatuoni tena kama mpo pamoja ama hamko pamoja.
No, no. Hainihusu. Unajua watu wanatakiwa wasikilize mashairi vizuri. Nyimbo mimi naijua before haijatoka, wakati inatengenezwa mpaka inavotoka. Kuna kipande kinasema nasikia story kibao na mabwana kibao na wenye hela kibao, sasa mbona umeachana nao? Nilivyo mvisha pete nasikia we uliketch. Alimvisha pete nani? Sasa kwa hiyo watu wasikilize mashairi, hakuniimbia mimi na ni bonge moja ya ngoma, ameimbia vicheche au ex maybe.
Mambo hadharani.
Yes, ameimbia vicheche, yani amewakilisha wanaume wote ambao wamekuwa na vicheche ambao waliwatenda, lakini sio kama ameniimbia mimi. Ya, au labda ex wake aliyowahi kumtenda, I don't know.
Gardner, umetosheka?
Turudi kwenye festival kidogo.
Utakaa tu ji.